Kumkaribisha Padre wa seminari hii Mheshimiwa Padre Herman Kachepa kwa neno la utangulizi.
Mhashamu Baba Askofu Christopher Ndizeye, askofu wa jimbo la Kahama, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, askofu mkuu wa jimbo kuu la Tabora, waheshimiwa mapadri wenzangu, wapendwa watawa kina wa kiume, wageni mliotufikia, wale mafrateli wa mwaka wa pili na mwaka wa tatu wanaopata huduma, mafrateli wote, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku kubwa kwetu, siku ya shukurani, kwa kuwa ni siku yetu ya seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume, somo wa seminari yetu. Katika siku hii ya leo tunapomshukuru Mungu Mwenyezi, tunashukuru sana kwa mafrateli 99 wa mwaka wa pili ambao watapata huduma ya usomaji na mafrateli 40 wa mwaka wa tatu ambao watapata huduma ya usomaji wa masomo ya misa. Tumeambatanisha shukrani hiyo na kumkaribisha hapa seminarini Mhashamu Baba Askofu Christopher Ndizeye ambaye kwa miaka iliyopita mara mbili amefanya kazi katika seminari kama mlezi kwa jumla ya miaka 4. Tumefurahi sana kumkaribisha, amshukuru Mungu Mwenyezi pamoja na sisi na kutoa huduma kwa mafrateli wetu hawa. Lakini baada ya misa hiyo pia tutaendelea kumshukuru Mungu Mwenyezi kwa kubariki, kumwomba Baba Askofu Ndizeye atubarikie jengo jipya la kutoa seminari na kusomea ambayo itaanza kutumika siku za karibuni. Tunashukuru sana kuwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka ambaye pia ni siku ya somo wake kama ambavyo itaelezwa katika nia za misa baadaye kidogo. Kwa nafasi hii nimkaribishe sana Baba Askofu Christopher Ndizeye kutuongozea ibada hii. Baba, karibu sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Pamoja na nia hiyo kubwa, tuungane na ndugu zetu ambao wanapenda kutolea nia kwa namna pekee, Mafrateli Jackson Chenga, Paulo Ntungwa, Paulo Mboko, Paul Tem na Paulo Melanio ambao sasa wanaungana na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka kuadhimisha siku ya somo wao. Wameomba kwa maombezi yake Mungu awajalie kuiga fadhila za Mtume Paulo. Mapadre na mafrateli wa Jimbo Katoliki la Tanga wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya miito katika kanisa wanapowaombea mafrateli Benedikto Nyangao, Ronald Tumaini na Yohana Lukulani wanaotarajia kupata daraja ya kitakatifu ya ushemasi leo, wanaombea utume mwema. Pia mafrateli wa Jimbo Katoliki Kigoma wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya miito katika kanisa wanapoombea mafrateli Asen Cosmas, Robert Hilali, Dionis Mjigezo na George Muhanuka wanaotarajia kupata daraja takatifu ya ushemasi leo, wanaombea utume mwema. Pia mafrateli wa Jimbo Katoliki Shinyanga wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya miito katika kanisa wanapoombea mafrateli James Mrema,
Somo la kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10, ya 19 hadi ya 20. Mtoto Samueli alimtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa ameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana, palikuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyu Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Neno la Bwana.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 22. Sauli alizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, U nani wewe Bwana? Naye akasema, Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, Mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, Simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako.
Akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, Ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na wote waliosikia wakashangaa, wakasema, siye huyu aliyewaharibu walioliitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo. Neno la Bwana.
Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu yao ya wagonjwa, nao watapata afya. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa, leo kwetu sisi wana Kipalapala tunapoungana na kanisa zima kumwenzi Mtakatifu Paulo, na kwa namna ya pekee wale wote ambao wamejiweka chini ya maombezi yake kama msimamizi kwa namna ya pekee, na wengine tukiwa nao hapa, wale ambao wamemchagua kuwa somo wao, tukianza na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka na wale wengine ambao wametajwa pia katika misa hii. Ni furaha kubwa kwetu, ingawa sioni nyuso za furaha, ni kama vile bado tunatafakari tukio ambalo litapaswa kutokea wakati ni leo. Ni furaha kubwa kwetu kumwendelea kumwenzi mtakatifu huyu ambaye kwa historia ya dini yetu na hasa tunapozungumzia juu ya Ukristo ana nafasi ya pekee kwamba yeye ametoa mchango mkubwa kumfikisha Kristo kwa wale ambao hawakutarajiwa, wale ambao hawakuwa katika kabila au mazingira ya kuzaliwa kwake na kuishi kwake, mazingira ya Uyahudi. Katika siku hii na katika tukio kubwa namna hii, hata tunapoongozwa na masomo tuliyoyasikia, tunaweza kuwa na mengi sana ya kusema, kwa sababu kila lililosemwa, kila lililosomwa na kila tulilolisikia laweza kutupa tafakari ya kina. Ndio maana ninawaalika pamoja na yale mengi ambayo tungeweza kushirikishana katika siku hii na katika matukio yanayoipamba siku hii, niwaalike tutafakari hayo tukiongozwa na mawazo makuu matatu. Wazo la kwanza ni wito. Wazo la pili ni malezi, na wazo la tatu ni utume. Wito, malezi na utume. Somo la kwanza tulilosikia kutoka kitabu cha kwanza cha Nabii Samueli ni somo ambalo linasikika mara nyingi katika maadhimisho ya miito mitakatifu.
Nisingependa kuendelea kulizungumzia kwa kulirudia, kulisimulia, lakini waalike tutafakari juu ya tukio hilo la Samueli kusikia akiitwa na anakwenda kwa Eli akiitika kwake. Niwaalike tutumie tukio hilo na mazingira yake kulifananisha na mazingira yetu na hasa hapa tulipo, kwamba Samueli na Eli walikuwa katika kituo cha sala naita shrine huko Shilo, na wakiwa mahali hapo ndipo Samueli anaposikia mwito, anapoamini kwamba ameitwa, na akiamini kwamba ameitwa na kiongozi wake wa kiroho Eli, anamwendea na kumjibu. Kama tulivyosikia mwanzoni, Eli hatambui naye kwamba Samueli anaitwa na nani hasa. Ni baadaye anapotambua kwamba ni sauti ya Mungu inamwita na anamwelekeza kwamba akiitwa tena aseme nini. Ndugu zangu wapendwa, Shilo yetu ya leo ni hapa Kipalapala, na Samueli wetu wa leo kwa namna ya pekee ni ninyi mafrateli, ninyi waseminaristi. Na Eli wetu wa leo ni mababa padre walioko hapa pamoja na wengine wote katika mazingira haya wanaoshiriki katika malezi yenu. Ndio maana kuna utaratibu katika seminari wa kuwa na mlezi wa kiroho. Pengine kwa idadi inayokuwepo ya walelewa tukilinganisha na idadi ya walezi, bila shaka hii pia inakuwa ni changamoto, kwa sababu ni haki ya walelewa kila wanaposikia sauti ambayo wanaona hawaitambui vizuri, wanapaswa kwenda kumwona huyo ambaye ni mlezi, na hasa yule mlezi wa karibu zaidi, kumshirikisha hicho. Na pengine hata kwa walezi kama ilivyokuwa kwa Eli, si kila mara wanakuwa wamejiandaa kutoa majibu sahihi yanayoweza kumsaidia mlelewa kutambua nini afanye, nini aseme katika malezi yake na katika maisha yake, hasa katika kuendelea kufikia wito wake, wito wa upadre. Ndugu zangu wapendwa, niombe na kuendelea kualika ninyi ambao mnachukua nafasi ya Samueli, muendelee kufungua masikio ya mioyo yenu kusikiliza wito. Kwa bahati nzuri au mbaya, inakuwa bahati nzuri kwa wale wanaoweza kujitahidi kutumia karama wanazojaliwa na Mwenyezi Mungu kupambanua sauti na milio. Inakuwa ni bahati mbaya kwa wale ambao wanashindwa kupambanua sauti na milio, wanavichanganya vyote. Ulimwengu tulio nao na mazingira tunayokuwa nayo vina sauti na miito na milio ya kila namna. Cha kwanza katika kuwepo maeneo haya, ni vema kuendelea kutambua kwamba uwepo wenu hapa ni mahali sahihi pa kuendelea kutambua mwito sahihi. Mwito sahihi. Je, kati ya miito hii ninayoisikia moyoni mwangu na akilini mwangu, kati ya milio ninayoisikia moyoni mwangu na katika akili zangu, ni upi ulio wito sahihi? Ndio maana ili Kujua ni wito gani ulio sahihi kunahitaji maelekezo. Tumieni fursa mlizo nazo za malezi hapa, kuanzia kwenye maisha ya sala, maisha ya masomo, maisha ya kazi za mikono, maisha ya burudani na michezo, na hata yale maisha ya kuwa pamoja katika nyakati na mazingira tofauti tofauti, kama fursa ya kuendelea kulinganisha sauti hiyo mnayoisikia ili muweze kuipambanua vyema. Walezi waliopo wanachukua nafasi ya Eli kuwaelekeza upi ni mlio sahihi, ipi ni sauti sahihi, na pia wanawaelekeza namna ya kuweza kuitikia kwa usahihi sauti hiyo. Ndiyo kazi yao. Ndio maana wajibu wetu leo ni pamoja na kusali kuwaombea ninyi mliowalelewa, kuendelea kuisikia sauti ya Mungu kama Samweli, lakini pia kutumia hekima na busara kwamba sauti mnayoisikia muone nani ili aweze kuwaelekeza kwa usahihi umaana wa wito huo na kwa hakika nani anayewaita. Ni kwa nafasi hiyo pia tunawaombea walezi wote mlioko hapa mnaoshiriki katika malezi ya ndugu zetu hawa kuendelea kujifunza kwa Kristo, mkijua mnachukua nafasi ya Eli, ili katika kuendelea kuhusiana na kushirikiana na walelewa hawa, mwisho mtambue ni jibu gani mnalopaswa kuwapatia ili wajue kwa uhakika nani anawaita na wanapaswa kuitika kwa namna gani. Inahitaji sala, inahitaji majitoleo makubwa ili kuhakikisha kwamba jibu linalotolewa na maelekezo yanayotolewa si ya kwetu binafsi, si kadiri ya vionjo vyetu, ni kadiri ya Mungu mwenyewe. Tuendelee kutambua kwamba inawezekana wapo hata hapa ambao kwa ujumla au kwa juujuu wanaamini kwamba wameitwa na wameitwa kwa ajili ya wito huu, lakini namna zao za kuitika zinatia mashaka kama kweli wanajua wameitwa na nani na wanajua wameitwa kwenda wapi. Ndio maana kazi ya malezi ni kazi ya majitoleo inayopaswa kufanyika kwa kweli, kwa ukweli na haki, kwa huruma na kwa upendo wa kweli, upendo wa ndani kabisa. Huenda kati ya hawa walioko hapa wapo wale ambao wanasema wameitwa kuwa mapadri, lakini namna zao za kuishi hazidhihirishi kama kweli wameitwa kuwa mapadri. Ni sawa na mtu aliyoko hapa Kipalapala anasema anafunga safari kwenda Tabora mjini, alafu kila mara unamwona anaondoka anashika njia ya kwenda Sikonge, na unapomuuliza unaenda wapi, anasema naenda Tabora mjini. Anahitaji kuelekezwa kwamba njia hiyo kama kweli ana lengo la kwenda Tabora mjini si sahihi. Anapaswa kuelekezwa njia sahihi itakayomfikisha Tabora mjini na sio Usesura na kwingine huko njiani. Ndiyo kazi ya malezi, na kwa kweli ndio wajibu wa kila mlezi kuonesha njia iliyo sahihi ya kuwafikisha hawa ndugu zetu kule wanakopaswa kufika. Somo la pili ni simulizi juu ya uongofu wa Mtakatifu Paulo, huyu aliyeitwa Saulo. Nalo si somo geni kwetu, tumekuwa tukilisikia na pengine mengi yamesemwa kuhusiana na kuongoka kwa Mtume Paulo. Pendwa ndugu zangu, niwaalike katika siku ya leo tuangalie mambo machache yanayohusiana na uongofu wa Mtakatifu Paulo. Binafsi ninapotafakari maisha ya Mtakatifu Paulo, kwa kweli navutiwa sio tu na maisha yake baada ya uongofu, Lakini na maisha yake hata kabla ya wokovu. Kwamba Mtume Paulo anaonekana ni mtu ambaye alikubali kulelewa katika mazingira yake, akajua mila na desturi zinazoongoza maisha ya mazingira yake, na kama msomi akawa tayari kutumia elimu yake, akili yake na vipawa vyake kuhakikisha anaishi kile anachokiamini kwamba ni ukweli. Ndio maana katika wale wanaosemwa kwamba walishiriki kuwatesa, niweke katika mabano, wazushi, wale walioonekana kufundisha yaliyo kinyume na mila na maelekezo ya Kiyahudi wakati ule, alijitokeza kwa nguvu zote akitumia akili yake, karama zake, vipawa alivyokuwa navyo, uwezo wake wote, ujuzi wake wote kuhakikisha anapambana nao. Kwa kweli ni mfano mzuri wa wale wote ambao wanaweza kushika maadili mema yanayofundishwa katika mila na desturi mbalimbali hata za makabila yetu, kwamba unajitahidi kujua ukweli wa mazingira yako, unatumia karama na vipawa vyote ulivyo navyo kuhakikisha hakuna anayechezea mila njema zinazoongoza maisha yanayokuzunguka. Na mimi naamini ni kwa sababu hiyo Kristo alimuona kwamba anaweza kuwa msaada mkubwa katika kutangaza na kuuishi Ukristo. Leo hii tunakumbwa na shida hii kwamba tulio wengi hatupendi na hatujisumbui kujua asili yetu, Kwa kweli tupo tu, yani tupo tu. Na pengine tumeamini kutoonekana ni wa mila, kabila au tamaduni fulani ya asili ndiyo maendeleo. Ndiyo maendeleo. Tunapenda kuwa watu wasio na historia, ambao tunaweza kuwa tumeanzia popote na kuishia popote. Hii ni hatari sana kwa ubinadamu, ni hatari sana hata kwa imani yetu. Tusipoenzi historia, tusipoenzi kule tulikoanzia, tusipotamani kujua yale yaliyo ya msingi katika maisha yetu kama wanadamu, lakini pia kama Wakristo, kwamba mwanzo wetu ni upi, mila zilizo njema ni zipi, desturi njema ni zipi, tunu njema ni zipi. Ni vigumu kuweza kushika hata yale ambayo tutakutana nayo baadaye. Ndio maana kwa kweli nafikiri sisiti kumsifu na kumpongeza Baba Askofu Mkuu ambaye ni mwanahistoria. Mara nyingi anatushirikisha, unaweza ukashangaa wewe unafikiri uko mahali fulani unajua mambo mengi, yeye anapoyaelezea mambo yanayokuhusu mazingira yako anayajua kuliko hata wewe. Ni karama ya pekee. Ndio maana hata katika siku hii basi tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia afya njema, aendelee kumjalia karama hizo zilizotukuka na aendelee kuwa kujitoa kuturithisha hayo mema ambayo pengine tusingeyajua. Tunaambiwa kwamba na wale walio wataalamu wa lugha kwamba hata lugha, wale wanaojifunza lugha kwa ujumla, wale ambao wamejua lugha zao za asili vizuri ndio hao ambao wanafanikiwa kujua hata lugha za kigeni kwa ufasaha. Wanaojua mila zao vema ndio hao ambao hata wakienda katika mila na desturi nyingine wanaweza kuzifahamu kwa ufasaha na wakazishika kwa urahisi. Wale ambao hatutaki hata kujua lugha zetu za asili, inawezekana tuko wengine ambao unasema ni wa kabila fulani, hata salamu tu inakutoa nje, alafu sema mimi ni kabila fulani, hata salamu hujui. Na hasa hapa katikati ambapo kumetokea mtazamo kwamba baadhi ya makabila kwamba ukitambulika hata kama ni wa kabila fulani unaonekana Ni hata kabila lako hutaki kulisema, na hata mtu akikusalimia kwa lugha yako anakufahamu umetoka naye kijijini au uko Dar, unamwangalia mara mbili, usiniaibisha, usiniaibisha. Ni utumwa, ni utumwa. Huo ni utumwa mbaya sana, ni utumwa mbaya sana. Na sasa kwa kweli inaonekana kwamba kuongea lugha fulani fulani basi ndio unaonekana msomi, unaonekana ni wa kisasa. Unaweza unaongea Kiswahili lakini lazima uchanganye na Kiingereza na Kilatini na Kigiriki na nini ili uonekane kwamba ni msomi, hata kama wale unaongea nao hawavijui, hawezi kukuelewa, ili uonekane ni wa maana. Ndicho kilichowakuta wazazi wengi kuhakikisha kwamba watoto wao wanasoma kwenye shule zenye mchepuo wa Kiingereza tangu akiwa na mwaka mmoja au miwili, na utawaona jinsi wanavyoshabikia mtoto anavyoongea lugha ya kigeni kwa ufasaha, lakini hajui chochote kuhusu lugha yake ya asili. Hata ukitembelea familia za namna hiyo, watamwita mtoto huko, fulani, njoo, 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 ongea sasa, ongea sasa, 1 2 3, wapigiwe makofi, anajua kuhesabu kwa Kiingereza. Lakini kanaye huyo mtoto hapo katika familia hiyo dakika chache watamfukuza wenyewe, kwa sababu vituko atakavyofanya sasa pale, toka sasa, toka, toka, usituaibishe hapa mbele za watu, kwa sababu amejua lugha ya kigeni ambayo sijui hata inamsaidia nini, lakini hajui chochote kinachohusiana na maisha. Ni utumwa, ni utumwa. Wapendwa ndugu zangu, tunapomtafakari Mtakatifu Paulo leo, tujifunze kwake kupenda yale yaliyo ya kwetu na kuwa tayari kuyasimamia kwa nguvu zote. Yale yote ambayo tunaamini kwamba ni tunu zilizo njema katika maisha ya kawaida, hata kama ni mambo ya kimila, mambo ya desturi zile za makabila yetu, tuzijue na tuzitetee, tuzitetee. Moja ya sababu ya kuonekana kwamba ulimwengu umechanganyikiwa sasa ni pale ambapo tunasema kwamba ulimwengu unapaswa kuwa sawa na kijiji, yaani kwamba twaweza kuishi mila zote na tamaduni zote kwa wakati mmoja na kila mmoja aishi mila yoyote ile. Ni hatari. A man without origin and a man without destiny. Yaani mtu ambaye hana mwanzo, yaani hajui hata ameanzia wapi, na kwa vyovyote basi hajui hata anaelekea wapi. Cha muhimu yupo tu. Ni hatari. Ni hatari. Tujue yaliyo ya msingi katika maisha yetu, katika mila zetu, katika desturi zetu, na tuwe tayari kuyatetea kwa nguvu kama alivyofanya Mtakatifu Paulo, kutetea imani yake. Yeye aliamini dini ya Kiyahudi ndiyo dini sahihi, na yeyote anayeishi kinyume cha dini hiyo hastahili kuwepo. Labda kweli alipitiliza, tunasema alikwenda kwenye extreme, lakini walau tunaweza kujifunza ule ujasiri na nia njema ya kutetea kila anachoamini ndio ukweli wa maisha yake kwa gharama yoyote. Mimi naamini kwa hivyo Kristo anamwona kwamba huyu atakapoelewa sasa kwamba kule alikokuwa ilikuwa ni maandalizi tu, na ana karama nyingi, ana akili nyingi, ni msomi, atakuwa msaada sana kwa kanisa. Na ndivyo ilivyo. Tuelewe kwamba Mtume Petro pamoja na wafuasi au mitume wengine walikuwa wamelelewa katika mazingira yale ya Kiyahudi, na hata katika kufundisha kwao kwa kweli walikuwa hawafunguki sana kwenda nje ya mazingira yale au mila zile za Kiyahudi. Kwa kiasi kikubwa waliamini kwamba hata Kristo mwenyewe alikuja kwa ajili ya Wayahudi, kwa ajili ya Wayahudi. Mtume Paulo anapoingia kwenye kundi la wenzake wa mitume, tunaona kazi ile anayoifanya. Tunaona kazi anayoifanya. Kwanza anapanua wigo wa uinjilishaji, hasa kwa kuanza kusimamia yeye mwenyewe kwamba sio lazima kila kilicho katika mila ya Kiyahudi kiendane na Ukristo. Tuchukue yale ambayo tunaona ni tunu na ya msingi ambayo hayatapinga Ukristo, tuyaendeleze. Lakini yale ambayo Hayana maana katika Ukristo au yanapinga moja kwa moja Ukristo, tuyaache. Na hivyo itakuwa ni rahisi sasa kuwaendea hata wale ambao si Wayahudi na wakatambua kwamba Kristo ndiye Masia na amekuja kwa ajili yetu sote. Ndio utume aliofanya na mpaka leo anajulikana kwamba ni mtume wa mataifa. Lakini pia kwa usomi wake na akili yake, bila shaka Kristo alijua kwamba katika kuwaendea hasa mataifa mengine kutakuwa na upinzani huko. Walihitajika watu wenye elimu fulani au mtu mwenye elimu fulani ya juu ambaye hata kama atakutana na changamoto za wasomi ataweza kujibu kiu yao. Tukijua kwamba akina Petro, kama tulivyosikia Dominika iliyopita, walikuwa ni wavuvi. Bila shaka elimu yao haikuwa kubwa kiasi hicho. Wangekutana na Wagiriki wakaanza kuwahoji hata juu ya imani yao, pengine wangebaki wanatoa majibu ya kukariri tu. Mtume Paulo aliandaliwa na Kristo kwamba kwa elimu yake na utaalamu wake, kama tunavyoshuhudia kwamba aliweza kupambana hata na Wagiriki, wasomi au wakubwa, wataalamu wa falsafa, na akawashinda. Ni chombo kilichoandaliwa kwamba awe katika maisha ya kawaida na mazingira ya kawaida, alelewe katika mila hizo za wakati wake, lakini hicho alichokipata na vipaji alivyo navyo avitumie kwa ajili ya Kristo. Ndugu zangu wapendwa, sisi pia bila shaka tuna karama mbalimbali na tunayo mengi tunayoyajua ambayo ni tunu katika makabila yetu na tamaduni zetu. Kristo leo anatualika kwamba tunapoendelea kumfahamu vizuri zaidi, na hasa kupitia mazingira tuliyonayo hapa seminarini, kama sehemu ambayo tunaendelea kuelekezwa na Eli tulionao hapa, lakini hata na neema ya Mungu kupitia sala na ibada mbalimbali tunazofanya, tutumie vipawa hivyo, nguvu hizo, akili tunazokuwa nazo kumtangaza Kristo. Na kwa sababu tunapata malezi ya kina yatakayotufanya tuweze kutoa majibu sahihi hata kwa wale ambao wako kinyume chetu, wale ambao wanatuuliza maswali magumu. Tutumie fursa hizi kujisomea zaidi, kupokea zaidi masomo, maelekezo na mafundisho tunayoyapata, tukijua kwamba itakuwa ni msaada kwetu, kwani tutakapotoka hapa hatujui tutaishi na nani, tutakutana na nani atakayependa kujua kile tunachokiamini na yule ambaye atapenda kutupinga na kuonesha kwamba tunachokifanya ni makosa. Katika mazingira ya kawaida ya kiutume, katika parokia zetu, katika vigango vyetu, katika jumuiya zetu na hata katika familia zetu, tunaendelea kushuhudia pia kwa kweli changamoto. Sasa ni kama challenge. Pengine sisi tulio wachungaji tumekuwa wakali na hata kuwachukia wale wanaoonekana kuwa na msimamo tofauti na tunavyoelekeza. Na pengine tumekuwa wakali kama sehemu ya kujitetea. Tupo ambao tumewafukuza viongozi wengine wa halmashauri kwa sababu tu wamehoji vitu fulani ambavyo hatuwezi kuvitolea majibu. Au tumehubiri kule nje tukaanza kuulizwa, lakini mbona umesema kitu cha namna hii? Kwa sababu hatuna maelezo ya kutosha, badala ya kutafuta namna kuweza kuwajibu tuwasaidie kuelewa, tumewachukia na pengine tumeondoa imani. Tuwaombe, tumieni fursa hii kujitajirisha zaidi, kupata majibu yatakayokidhi kiu ya wale tutakaowaongoza, wale tutakaowasimamia. Na yeyote anayetujia, hata kama ana nia mbaya, cha kwanza tuone kwamba anahitaji kujua ukweli. Tujitahidi kumpeleka kumjua Kristo, kufafanua yale ambayo yatamwelekeza katika kuendelea kuthamini nguvu na nafasi ya imani yetu, na hata kama baadaye atadhihirisha nia yake, aende akisema, pamoja na kwamba nimeshinda, pamoja na kwamba sikukubaliana naye, lakini niliyekutana naye inaelekea naijua imani yake. Ndivyo alivyofanya Mtume Paulo, alitoa majibu sahihi na majibu ya kishujaa, tena bila uoga na bila hofu, katika kuendelea kulinda kile alichokiamini.
Wapendwa ndugu zangu, leo tunapaswa pia kuomba ujasiri wa Mtakatifu Paulo, kuusema ukweli, kuusimamia ukweli, kuueleza ukweli bila hofu hata ya maumivu, bila hofu ya kukataliwa na hata bila hofu ya kuuawa. Kanisa kwa sasa linapungukiwa kwa kiasi kikubwa mashujaa wa kusimama na kutetea ukweli. Limekuwa kanisa la makubaliano na maridhiano hata katika yale ambayo tulipaswa kuonesha utofauti. Juma hili tumekuwa tunasali tukiomba, juma lililopita tukiomba umoja wa Kristo. Sasa wengine wamegeuza umoja wa Kristo kuwa usawa wa Wakristo. Yaani kwamba kwa sababu tunatafuta umoja, kila kitu ni sawa. Na pengine tumeona au woga au tumedhihirisha udhaifu kuonesha pale tunapotofautiana. Ni wazi ekumene inatualika kutosisitiza juu ya tofauti, kusisitiza juu ya yale tunayoweza kushirikiana. Lakini pale itakapoonekana kwamba kutoonesha tofauti kutawafanya hata wale tunaoongoza washindwe kuziona hizo tofauti, ni wazi tunaalikwa kuonesha tofauti, kwa sababu tuna ushirikiano lakini hatuko sawa sawa. Inawezekana hata tuko sawa kama Wakristo, lakini sio sawa sawa. Bado tuna utofauti. Tuna kanisa Katoliki, tuna madhehebu ya Kikristo, na hilo libaki wazi. Tusimamie imani yetu, tusimamie kile tunachokiamini, tukifuata mfano wa Mtakatifu Paulo. Wapendwa ndugu zangu, katika Injili tumetumwa. Ni wazi ni utume au ni mwaliko kwetu sote kwenda ulimwenguni mote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Tukitambua kwamba tumeitwa, tukitambua kwamba tunapata malezi haya ili yatupeleke kwenda kuishi kwa ukamilifu zaidi, tukitimiza wajibu wetu, tuombe neema ili twende kweli tukawe watumishi, tukatoe huduma hizo tunazopaswa kuzitoa. Leo hii katika maadhimisho haya, wenzetu hawa wa mwaka wa pili na mwaka wa tatu watapewa huduma katika kanisa. Tunaendelea kujikumbusha na kukumbushana kwamba sakramenti ya upadrisho ina madaraja matatu: daraja ya ushemasi, daraja ya upadre na daraja ya uaskofu. Lakini kabla ya kufikia madaraja hayo, kuna huduma za muhimu zinazowaandaa wale ambao wanatamani kupokea sakramenti hiyo waanze kushiriki kama wahudumu wasaidizi kwa kufanya utume fulani wa pekee ndani ya kanisa. Ninyi ambao mtapokea huduma ya usomaji, ambayo mara nyingi tunaitafakari na kuitafsiri kwamba ni huduma ya utangazaji wa neno la Mungu. Tuna bahati kwamba mtapewa huduma hiyo tukiwa katika juma hili ambalo tunaalikwa pia kutafakari juu ya umuhimu na nafasi ya neno la Mungu katika kanisa, katika jumuiya zetu, katika familia zetu na katika mioyo yetu. Tuendelee kuwaomba mwelewe kwamba kinachotamkwa ni kwamba mtapewa huduma ya usomaji, usomaji kanisani, usomaji katika ibada mbalimbali. Lakini kwa kweli ule unaokuwa usomaji ni muhtasari wa hili kwamba ninyi mnapaswa kwanza kujiinjilisha wenyewe, yaani kujitakirisha kwa kulisoma na kulitafakari neno la Mungu, lakini pia kuwa tayari sasa kulipeleka kwa wengine, sio kwa kusoma tu mbele yao, lakini zaidi kwa kuwa barua inayoweza kusomwa na wale wanaowatazama kwa maisha yenu adilifu yanayoongozwa na neno la Mungu. Lakini pia neno la Mungu hapa linawakilisha pia mafundisho mengine ya kanisa, kwa sababu Katika mafundisho ya imani yetu ni maandiko matakatifu, na hivyo kila kinachofundishwa na kanisa kinapaswa kuwa na msingi katika maandiko matakatifu. Kumbe jitahidini kujua mafundisho sahihi ya imani. Mnawekwa kuwa manabii kama Samueli, mnawekwa kuwa walimu wa matakatifu, mnawekwa kuwa walimu wa ukweli wa imani. Kumbe zingatieni sana yale masomo yote yatakayowasaidia kujua au kujua mafundisho sahihi ya imani yetu. Mtashiriki katika kuandaa wale ambao watapokea sakramenti mbalimbali katika kanisa, kitu ambacho kwa kweli kwa sasa mimi nazungumzia sasa, kila mmoja na sasa yake, na zamani yake, na baadaye yake, lakini kwa sasa kama tunafungua macho tunagundua kwamba mafundisho ya imani yanapungua sana katika maisha yetu, maisha ya kanisa. Huu utaratibu na mazoea vilivyozuka kwamba watu wanatafuta kupata sakramenti katika kanisa bila kufundishwa, na kwa bahati mbaya sisi tulio wachungaji tumeshiriki kwa kiasi kikubwa, kupuuza umuhimu wa mafundisho. Kinatugharimu na kinatugharimu kanisa. Tukifuatilia namna sakramenti zinavyoadhimishwa katika parokia zetu mbalimbali, na tukawa na roho hii ya Mtakatifu Paulo ya kutamani ukweli usimamiwe na ukweli ujulikane kwa kila mmoja na kwa wakati wake, twaweza kutokwa machozi. Katika mazingira mengi sasa hivi kigezo cha kupata sakramenti ni undugu na urafiki, cheo fulani katika jamii, cheo fulani katika kanisa na pesa. Hii ni balaa, hii ni balaa. Kwa sababu wewe ni kiongozi fulani, kwa sababu wewe una nafasi fulani, mfanya biashara fulani, una pesa, hata usipopata mafundisho tunaweza kukubatiza. Watoto wako wanaweza kupata komunyo ya kwanza, wanaweza kupata kipaimara bila hata kufundishwa. Tunawaua kiroho hao tunaowapa sakramenti hizo, kwa sababu wanapokea matakatifu bila mastahili na inakuwa hukumu yao. Ndugu zangu, ninyi ambao mtapewa huduma hiyo, jileeni na kubalini kulelewa, mkijua kwamba mna wajibu mkubwa wa kufundisha ukweli na kuusimamia kama Mtakatifu Paulo alivyofanya. Hakikisheni wale wanaopaswa kupokea sakramenti wanazipokea kwa sababu wameandaliwa kwa mafundisho sahihi na muda wa kutosha. Ulimwengu unatuvuta kwenda kwa kasi. Tunakwenda kwa kasi kiasi kwamba hatuna muda wa kutafakari tulikotoka, hatuna muda wa kutafakari tulipo, na wala hatujui unatupeleka wapi. Ndio maana kuna msemo, tunakwenda na wakati, kwenda na wakati. Na ile imetawala, tuangalie twende na wakati, tusibaki nyuma. Sasa wakati unakwenda wapi? Si unataka kwenda nao, wakati unakwenda wapi? Huo wakati unaotaka kwenda nao unakwenda wapi? Kuna jibu? Huo wakati tunasema twende na wakati. Sasa unaenda na wakati ambao hujui unakwenda wapi na umetoka wapi. Tutapotea, tutapotea. Hakikisheni mnafundisha. Lakini pia kuna mazingira ambayo ni kama tumejitoa, tunaonekana hatuhusiki. Mazingira ya shule na vyuo, dini haifundishwi, dini haifundishwi. Leo tumeambiwa enendeni ulimwenguni mwote Injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe. Tunapoendelea kutafakari Laudato Si, tunaambiwa kwa kweli kila kiumbe kinapaswa kufikishiwa Injili, kinapaswa kuchangia pia katika uinjilishaji. Itakuwa ni vigumu kuanza kuwaza viumbe vingine, na hata kama tutawaza viumbe vingine kuviinjilisha au kuvichukulia kwa hadhi fulani, tutapitiliza, kwa sababu hatutaongozwa na roho ya kiinjili iwapo tu hatutaanza kumhubiri mwanadamu na kumfanya huyu mwanadamu ashiriki pia katika kuhubiri kama anavyotumwa na Kristo. Jitahidini kusoma mazingira yote yanayohitaji mafundisho, jitahidini kufundisha. Tumieni muda mwingi zaidi kwa kufundisha kuliko kuadhimisha. Tumieni muda mwingi zaidi kufundisha kuliko kuadhimisha. Msishabikie kubatiza watu 1000 kwa siku moja bila kujua hao watu 1000 uliwaandaa vipi, ukijua wana karama tofauti tofauti. Hao watu 1000 wanajua nini kinachohusu imani. Unaweza kujisifu kwamba kwa kweli mwaka huu tumebatiza watu wengi, komunio ya kwanza ni wengi, kwa mamia, kwa maelfu, kipaimara wengi, kwa mamia, kwa maelfu. Lakini kwa kweli wamepewa kile wasichostahili. Na kwa sababu wanakuwa hawajaandaliwa, hata kukithamini hicho walichopewa itakuwa vigumu. Ndio maana tuna wabatizwa wengi ambao wamechanganyikiwa, hawajui chochote. Kuna watu wamepokea komunio ya kwanza, wamepokea Ekaristi Takatifu, lakini Ekaristi hawaijui. Na kwa watoto mimi ni shahidi kabisa, nina ushahidi kwamba kuna watoto ambao wamelia sana kupata komunio ya kwanza, na baada ya kupata komunio ya kwanza hata kanisani hawaendi tena. Walishapokea komunio ya kwanza, wakavaa sare, wakanywa soda, wakala wali, walimaliza. Usiwaambie tena, usiwaulize tena kuhusu habari za hata kwenda komunio. Wapo hata kanisani hawawezi kwenda komunio. Hawajui sababu ya komunio, hawaji. Si nishapata komunio ya kwanza, nishamaliza. Wapo. Na sakramenti ya kipaimara inatudai zaidi kuwa mashahidi wa imani hata ikibidi kufa. Mimi nafikiri wengi tungeelewa madai yanayowekwa kwenye sakramenti hiyo tungeiogopa. Yaani unasimama mbele ya watu, macho makavu, unasema mimi nitatetea imani yangu hata ikibidi kufa. Kidogo tu changamoto, umeshapotea, yani hata ueleweki na watu. Ndio wengi ambao wamekimbia mpaka Wakatoliki, lakini waliahidi kwamba watakuwa tayari kuilinda imani katika mpaka kufa. Au kanisani hawaendi, au wamejichanganya kwenye maisha, au hata wameacha na Ukatoliki, lakini walipata kipaimara kwenye kanisa. Moja ya sababu ni kwamba wanapata wasichokijua. Hivyo ndugu zangu, jitahidini kuwa walimu, jitahidini kuwa walimu. Semeni ukweli, fafanueni ukweli, msipende maadhimisho zaidi, pendeni zaidi mafundisho. Cha kwanza mafundisho, na mafundisho ndiyo yasababishe maadhimisho. Msianze kupanga tarehe za maadhimisho kabla hamujajiridhisha kwamba mmewaandaa wale wanaopaswa kuadhimishiwa sakramenti hizo. Kama nilivyosema pia, fundisheni dini hata katika mazingira mengine, mazingira ya shule, mazingira ya vyuo, mjue kwamba mnatumwa pia kuwa walimu. Ndugu zangu wapendwa, ambao mtapokea huduma ya altaleni, mkiwekwa kuwa wahudumu wasaidizi katika matakatifu yanayowakilishwa kwa namna ya pekee na maadhimisho au huduma za kiekaristi. Tambueni kwamba mmepewa jukumu kubwa katika kanisa. Kufikia hatua ya kushiriki kuwa mhudumu msaidizi, hata kuishika Ekaristi Takatifu na kuwagawia wengine, sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Pengine kwa maandalizi hayo hafifu ambayo yanatukumba hata sisi, hatukupata maandalizi stahiki yanayohusu matakatifu katika kanisa. Tumesababisha hata watu wengine kupuuza yaliyo matakatifu. Kupuuza yaliyo matakatifu. Kama sisi wenyewe hatutathamini hivi ambavyo tumepata bahati ya kujifunza kwa kina nafasi yake na umuhimu wake kwa kanisa. Kwanza kabisa, Hata sisi tunaweza kukubali kwamba tutashiriki katika maadhimisho hayo ya matakatifu kama wahudumu tulio wasaidizi wa wale waadhimishi rasmi wa matakatifu hayo, lakini maisha yetu nao au hata yale tunayoyafanya visidhihirishe ule utakatifu wa kile tunachokiadhimisha, kile tunachokishiriki. Ombeni sana, ombeni sana kwa kukubali huduma hii, muwe na roho ya kuthamini utakatifu wa hayo mtakayoshiriki kuyaadhimisha au mtakayoshiriki katika kuhudumia wengine yanapofanyika maadhimisho mahali fulani. Iheshimuni sana Ekaristi Takatifu. Na tunasema haya tukijua kwamba kumekuwa hata na kesi nyingi sasa za vifaa vitakatifu vya kanisani kuibwa. Wapo wanaoiba Ekaristi yenyewe, wapo wanaoiba mafuta matakatifu, wapo wanaoiba maji ya baraka, wapo wanaoiba hata ubani na chumvi vinavyokuwa kanisani. Haya yote ni matokeo ya malezi hafifu ya kiimani, kwa sababu wanaoshiriki katika wizi huo kwa nafasi kubwa ni Wakatoliki wenyewe. Ni Wakatoliki wenyewe. Tatizo kubwa ni nini? Tatizo kubwa labda ni tafsiri ya Injili tuliyoisikia kwamba tunapotumwa kwenda kuwahubiria mataifa yote, tumeambiwa huko kama tutakwenda, tutakapowafikia wale waaminio, tutaweza kutoa pepo, tutasema lugha mpya, tutashika nyoka, tutakunywa vitu vya kufisha na havitatudhuru, na tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa kwa sababu ya uwepo wa utitiri wa imani ambazo zinaonekana ni imani za Kikristo lakini zisizo na msingi wowote katika ukweli wa Kikristo au zinazoendelea kukengeuka ile misingi sahihi ya Ukristo, wamezuka watu ambao wametusoma katika ulimwengu tulio nao kwamba sasa hivi maisha yalivyo, tunaalikwa kukwepa mateso na hata kifo kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote, iwe halali isiwe halali, tukwepe mateso na maumivu na kifo kwa gharama yoyote. Na hiyo ndiyo ishara ya kuwa na imani. Ndio maana wameibuka wale ambao watakuponya na walio wajanja. Hapa tumesema, tumeambiwa vitu ambavyo manabii au sisi wahudumu tunaweza kuvifanya tunapokwenda kuhubiri, tunapokwenda kumtangaza Kristo. Sisikii wengi wanaojitokeza kwamba wanashika nyoka. Hivi kuna dini ambayo imeanza ambayo inasema kwetu tunashika nyoka na hatuumi. Sisikii sana juu ya dini hiyo. Sisikii juu ya dini ambayo wanakunywa vitu vya kufisha kama sumu halafu hawafi. Wametafuta yale yanayowapa sifa. Kunena kwa lugha ambayo yenyewe wenyewe hawaielewi na wale wanaongea hakuna anayeelewa, mwisho mnaonekana mmechanganyikiwa wote. Na uponyaji na uponyaji. Kufanya mazingaombwe hivi ili watu waonekane kwamba unaponya na basi utangaze sifa, lakini basi ni kitega uchumi zaidi. Hao ndio wamekuwa vishawishi pamoja na wale wanaoitwa waganga wa kienyeji wa kuturubuni sisi ambao tumejiaminisha na kuaminishwa kwamba katika ulimwengu huu hatupaswi kuteseka hata kidogo na wala hatupaswi kufa. Utakumbuka Yesu alipokuwa anasema juu ya mateso na kifo chake katika Injili ya Marko sura ya 8, ya 9 na ya 10, katika aya zinazokaribiana kuanzia 29 mpaka 32 hapo, anaposema juu ya mateso, kifo na ufufuko wake, na Petro anamkemea kwamba hayatakupata, alisema, nenda nyuma yangu Shetani. Sisi kwa Kuamini kwamba tunapaswa kuishi katika ulimwengu bila mateso ya aina yoyote, sijui Yesu anatuambia, kwa sababu tunakwepa mateso hata kwa njia zilizokuwa, kwamba kwa sababu naumwa, nimeenda kwa mchungaji fulani kaniambia nitafute mafuta ya Krisma au nimpelekee Ekaristi Takatifu, au nimekwenda kwa mganga wa kienyeji kaniambia haya, nitaitafuta kwa namna yoyote ile. Wapendwa ndugu zangu, mnaopata huduma ya kushiriki kwa namna ya pekee katika maadhimisho hayo kama wahudumu wasaidizi wa hayo yaliyo matakatifu, jitahidini sana kuendelea kutambua utakatifu wa mambo hayo, kuwa walinzi wa hayo yaliyo matakatifu, lakini pia kuishi kwa mfano unaoelekezwa na hayo matakatifu. Na mwisho, ndugu zangu, tuombeane. Mtakatifu Paulo ambaye alionekana kujilea na kulelewa vema katika mila zilizomzunguka na dini ya wakati wake, na hivi Kristo akamwona kama anaweza kuwa chombo cha kusaidia kuleta wokovu kwa walio wengi kwa kutumia karama hizo alizokuwa nazo, kwa kutumia vipawa vyake na elimu yake. Mtakatifu huyu awe mwombezi wetu, ili nasi tujaliwe neema ya kuthamini tunu zilizo njema, kuwa tayari kuzisimamia, lakini pia kupokea wito wa Mungu, wito wa Kristo mwenyewe wa kubadilika kila mara, kutamani kujua ukweli unaoongoza maisha yetu na kuuhubiri ukweli huo kwa maisha yetu, tukijitahidi kuongozwa na neno la Mungu na mafundisho mengine ya imani yetu, tukijitahidi kujiandaa vema kwa kuwa waadhimishi wa matakatifu kwa heshima inayostahili na kwa imani kuu. Tuendelee kujaliwa baraka na neema ili uwepo wetu ulimwenguni uwe ni chachu ya kuendelea kuusimamia ukweli, kuutangaza ukweli, kuishi haki, ili mapendo ya kweli yatawale na amani ya kweli itawale katika mioyo yetu, katika kanisa letu na katika ulimwengu tulio nao. Mtakatifu Paulo Mtume,